Asanteni sana watu wa Mwanza, kumbe ni waungwana, kwa sababu nitaka niseme hilo. Sogeeni, kwa sababu kwenye mitandao zinapigwa picha hapa katikati kwamba eti hatuna watu. Sasa nimeanza naona mnasogea. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana watu wa Mwanza. Mungu awabariki sana watu wa Mwanza. Kuna picha zinatembea zinapigwa hapa hapa katikati kwamba eti hatuna watu. Sijawaomba msogee, nimeshika kipaza sauti, mmeanza kusogea. Na hili linanithibitishia, wakati ninakuja nilisimama hapo barabarani, kuna watu wengi kweli kweli wako pembeni hapa. Nikasimama nikawauliza, mbona mpo huku? Wakasema tunaogopa vumbi la chopa, tunasubiri chopa itue. Sasa bahati mbaya nitaeleza kwa nini chopa haikutua na nitawaeleza tunakwendaje mbele. Sogeeni, vumbi halipo tena. Na wale waliokuwa wanapiga uwanja katikati waendelee kupiga sasa, kwamba hakuna watu. Na wapiga watu waliojaa mamia kwa maelfu ya watu wa Mwanza. Tunawashukuru sana ndugu zetu, tunawashukuru. Na naona wenzangu wamewagusagusa. Sisi tumewaambia tunaendeleza tulipoishia. Sasa ndugu zangu, muda umetuishia, na nitawaomba jeshi la polisi watuvumilie angalau kwa dakika 15 20 tu, ili nizungumze jambo moja, nimkaribishe na mwenyekiti wetu mwanasheria wakili msomi Mzee Hashim Rungwe naye awasalimie. Kwa majina ninaitwa Salum Mwalimu, sio mgeni katika viwanja vya Furahisha, sio mgeni katika jiji la Mwanza na sio mgeni katika viunga vya jiji la Mwanza. Leo nimekuja kingine, kama ambavyo mmekwisha tuona, mmefuatilia, mmesikia. Nipo Chauma, Chama cha Ukombozi wa Umma. Mimi na maelfu ya wenzangu tulioamua kuachana na ulaghai, tulioamua kuachana na mipango dhalimu ya kuua demokrasia katika nchi hii, mipango dhalimu ya kulinda, kuheshimu na kuthaminisha nguvu kubwa iliyowekezwa na Watanzania katika kujenga demokrasia, katika kujenga nguvu ya upinzani katika nchi hii. Tumekataa kupinga, tumekataa na tutaendelea kupinga udhalimu huo. Watanzania, ni bahati mbaya sana, Ubungo Plaza siku tunapokea mamia ya wanachama wetu, nilizungumza jambo moja: utamu wa uongo uliotangulia kamwe hauwezi kuzuia ukweli mchungu uliochelewa. Watanzania mtaelewa kinachoendelea nyumba ya jirani. Siku sio nyingi, siku sio nyingi. Hapa kuna vichwa. Kama tungekuwa na muda, kila mmoja hawa waliokaa huku awaeleze historia yake ya kuijenga taasisi ya upinzani nchi hii, ya kujenga upinzani nchi hii, ya kujenga misingi ya kupigania haki, demokrasia na maendeleo ya watu katika nchi hii. Mtasikitika sana watu wa Mwanza. Na mnawaona ni vijana wadogo hapa, nikiwemo mimi mwenyewe. Nina miaka 20 ya jasho la damu kutoa mchango wangu, maisha niliyohatarisha, fursa nilizozikataa tangu nikiwa mwandishi wa habari Channel 10, bwana mdogo tu nilikataa, na CCM wanajua, serikali yao wanajua, na watu walio karibu na mimi wanajua. Walitumia mbinu zote za kunishawishi. Tangu nikiwa bwana mdogo nilikataa na nilisimama nikasema nitahesabiwa katika maisha yangu kudai haki na demokrasia za Watanzania. Na niliwaambia CCM sibabaishwi, na sibabaishwi kwa sababu ya jambo moja tu, na hilo hata Magufuli nilimwambia. Mimi nikiwa na miaka 3 nilipoteza baba, miaka 3 tu. Kwa hiyo kama unanitisha maisha, siwezi kuyaogopa, kwa sababu nimekuwa simjui baba, lakini nimelelewa kwa jasho na damu la mama, ndugu Katika nchi hii. Eti anakuja mtu anasema umenunuliwa. Bei gani? Bei gani Salum Mwalimu nimenunua? Wawaambie bei niliyonunuliwa Salum Mwalimu ni bei gani? Mbona hawasemi? Tumekataa ghiliba, tumekataa usanii wa kisiasa, tumekataa dhuluma, tumekataa utapeli wa kisiasa. Tumesema tutawasimamia Watanzania, tuiteni majina yote, lakini kitaeleweka Oktoba. Kitaeleweka Oktoba. Wakati Magufuli anaanza vurugu zake katika nchi hii, mimi ndio kiongozi wa kwanza katika nchi hii wa kisiasa wa kambi ya upinzani bungeni niliyewekwa gerezani siku 18 gereza la mimi ndiye wa kwanza. Hakuanza kiongozi yoyote. Mtu wa kwanza kubeba madhila ya Magufuli ni mimi, aliyenikamata nikiwa Meatu, mji unaitwa Mwandoya, jimbo la Kisesa. Nikawekwa gereza la Bariadi siku 16. Ninatoka na niuliza, wewe Mzanzibari bado unakomaa? Nikamwambia tena sasa ndio mmeniongeza chumvi na ndimu, kwa sababu nilikuwa naogopa gereza. Kama gerezani nikiingia ndo nakutana na wapiganaji wenzangu namna ile, sikati tamaa. Anakuja mtu anasema umenunuliwa. Bei gani? Nimeshindwa kununuliwa nikiwa kijana mdogo, nimeahidiwa vyeo. Nikiwa mwandishi wa habari Channel 10 pale. Mnanijua, mnanikumbuka, uongo? Tunapigwa biti tusitangaze habari za upinzani. Naambia nitazitangaza. Naandikiwa barua kwa kazi, naambia nifukuzeni. Wanaogopa. Kwa sababu na alhamdulillah Mungu amejenga talanta ndani yake. Nimekwenda chuo, nimesoma chuo cha FM pale Dar es Salaam. Nimesimamishwa masomo. Siku ya mwisho ninayoanza mitihani yangu ya mwaka wa tatu, mtihani naanza 8 mchana, saa 6. Saa 6 mchana napewa barua, nimesimamishwa masomo kwa muda usiojulikana. Kisa kupigania demokrasia, kupigania vyama vya siasa vya upinzani katika nchi hii. Nikawaambia, wananiambia omba radhi, nikawaambia siombi radhi. Kama Mungu ameniandikia niwe nitakuwa nayo, kama hajaandika sirudi nyuma. Leo mtu anakuambia umenunuliwa. Ndugu zangu, narudia tena, utamu wa uongo uliotangulia kamwe hauzuii uchungu wa ukali mchungu kudhihirika. Na safari ndio tumeianza leo.
Wataumbuka wenyewe.
Tutasema, na mengine hatutoyasema kwa mdomo, tutayasema kwa vitendo. Watanzania tutawasimamia kama ambavyo tumetoa nguvu zetu za ujana wetu. Tumepoteza fursa, tumepoteza mali, tumepoteza kila aina ya bahati ambazo leo tungechagua maisha upande wa pili tungekuwa nayo. Hatujakata tamaa, tutawasemea Watanzania. Acheni watuite kila aina ya majina, hatutorudi nyuma, na mwisho wa siku mtatuelewa. Sasa leo naomba nisizungumze sana, nimeomba dakika 20 kwa jeshi la polisi, muda umeisha.